Ulimwengu mzima unaomboleza kifo cha Profesa Wangari Maathai, shujaa wa kitaifa aliyetambulika kupitia juhudi zake za kupigania mazingira mema. Wangari Maathai alifariki katika hospitali ya Nairobi alikokuwa amelazwa. Aligunduliwa kuugua saratani ya mfuko wa mayai ya uzazi mwaka jana na amekuwa akipokea matibabu tangu wakati huo. Kofi Annan ni miongoni mwa watu mashuhuri na viongozi waliotuma risala za rambirambi kufuatia kifo cha Wangari Maathai, na walimtaja kama mwanamke aliyeonyesha mwongozo mwema kitaifa na kimataifa. Rais Mwai Kibaki na Waziri Mkuu Raila Odinga walio katika ziara rasmi jijini New York wametuma mijumbe ya rambirambi kwa taifa la Kenya na familia ya Wangari Maathai, wakisadiki kwamba ameacha pengo litalokuwa gumu kuzibwa.
Kwa mimi nilikuwa waziri wa pekee ambaye naibu wangu alikuwa na sifa kushinda waziri mwenyewe. Sasa Profesa Wangari Maathai ametuacha na ni huzuni kubwa sana.
She had been in and out of hospital in the last 1 year for care. She had been diagnosed with ovarian cancer, which she had been battling for quite some time, and which she succumbed to because it spread to the rest of her body.
But indeed, it is a loss to the whole world, being the first African woman to be nominated for the Nobel Peace Laureate, and to say that we have lost a true hero of Kenyan, a true defender of the rights of Kenyans, a true crusader for the environment.
Shirika la mazingira la Green Belt limesema kwamba limempoteza mwanzilishi, mama, rafiki na mfanyikazi mkakamavu.
We come to you today with heavy hearts because of Professor Wangari Maathai's passing.
Jamaa na wenyeji wa eneo la Tetu wanaomboleza kufariki kwake, huku wakijivunia mandhari mema aliyowaachia Wangari kwa kupanda miti na kufanya eneo hilo msitu.
As you can see the environment, a lot of trees here. This is the true Wangari Maathai. That was a character defending, very, very defensive on environmental matters.
I was choked because Wangari to me was a mom. Even though we know she is a champion in everything.
Profesa Wangari Maathai amefariki akiwa na umri wa miaka 71 na alizaliwa katika eneo la Ihithe, Nyeri. Atakumbukwa kwa ukakamavu na kujitolea kwake kupigania mazingira mema yaliyompelekea kupata tuzo mbalimbali. Damaris Kitavi, KTN Leo.